Mheshimiwa Rais, kuna jambo mbili nataka kusema hapa. Northern constituency, you understand it very well. It is the biggest constituency in the world with 40,000 square kilometers. It also has the biggest desert in Eastern Central Africa. It also has the biggest archaeological site in Africa. But that opportunity has not been tapped. We are sitting on a gold mine. With your wisdom, with your intervention, with your support, with the focus that you have for the pastoral region, we really want you to open up that region so that we create a tourism circuit with Omo Delta. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, every drought we beg for food. You see very bad scenes on the media. This is an opportunity for us because we have you who is so much interested and really want to transform Northern Kenya. Within your term, we don't want to rush with bags of maize to the people of Marsabit and Greater Northern Kenya. There's huge opportunity for us to be able to transform Marsabit as a net producer of food, able to put money in the people's pocket and also enough for export. So Mheshimiwa Rais, hii mambo ya kupeana chakula kila wakati, wakati wako tunataka isimamishe kabisa, so that sisi tuweze kukuza chakula ili watu wetu be dignified na wawe kuwa na maisha mazuri. Asante sana. God bless you, and I know with your leadership, with your wisdom, we shall be able to transform this country and the greater Marsabit County.
2022 Kenya ilikuwa imeorodheshwa kati ya nchi ambayo itashindwa kulipa madeni yake. Na it was among the 6 countries that were expected to default on their foreign financial obligation. Lakini mimi nilisema nikiwa rais wa Kenya, it will not happen. Na Mungu ametujalia kwa nchi 6 ambazo zilikuwa zimeorodheshwa kwamba itashindwa kulipa madeni, ni Kenya peke yake. Out of the 6, 5 countries defaulted, it's only Kenya that did not default. And today, uchumi yetu leo tumefanya bidii, it is the 6th largest economy in Africa. We have reduced inflation, we have reduced exchange rates. Dola ilikuwa 160 something, sasa dola ni 129. We have made sure our economy is stable. Pesa ambayo tuko nazo za kigeni, ile inaitwa foreign exchange reserves, ilikuwa bilioni 5.7, leo ni bilioni 13 ambayo tuko nayo. So uchumi ya Kenya is much more stable than we were in 2022, and that is the correct position. Na ni kwa sababu niliwaeleza tutapanga mambo ya uchumi, kwa sababu tusipopanga mambo ya uchumi, Kenya itaenda mahali ambapo si pazuri. Airport yetu hapa ilijengwa sijui 1972. Tulijaribu kujenga ingine, wakaleta kelele nini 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 nini, mpaka saa hizi airport yetu iko canvas kwa tarmac. Tuko na aibu nyingi, lakini nataka niwahakikishie mwezi huu wa 7 tunaanza kujenga airport mpya, na tuko na vile na pesa ya kujenga hiyo airport, kwa sababu tunataka kubadilisha Kenya bwana. Kenya lazima inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Haibadilishwi na matusi, haibadilishwi na kuitana majina, haibadilishwi na hiyo fitina ingine yote. Hawa ambao wanajifanya ati wanataka kushindana na sisi ni watu wako chini sana, wako chini, wako down. Sikizeni niwaeleze watu wa Marsabit, tunaelewana? Yes. Lakini wacha niseme kuna mambo gavana wenu, na nimeongea na hawa viongozi wote, Nimeongea na hawa viongozi wote na tumekuwa tukiongea mambo ya Marsabit, vile tunapanga mambo ya Marsabit. Kuna maneno kama manne hivi ya muhimu mmeniuliza. Jambo la kwanza ni barabara zenu. Pale barabara zenu. Mnajua kuna barabara tulioanzisha hapo before the last election. Barabara ya Marsabit kwenda Segel. Hiyo ya Segel ilikuwa imekwama. Mimi nimelipa shilingi 1.4 billion kukwamua hiyo barabara na kuhakikisha kwamba inakamilishwa. Tuko na barabara vile vile iliyoanzishwa ya Segel Maikona mpaka ifike na Sparrows ya town, pia ilikuwa imekwama. Nimetoa shilingi 1.8 billion kukwamua hiyo barabara na kuhakikisha kwamba tutaikamilisha. People must be honest and must be truthful. Hiyo kiwanja ya elimu tumeinyorosha vizuri kwa sababu mimi naamini ya kwamba hatutaki hata mtoto mmoja Kenya akose nafasi ya kusoma. Na mimi nawauliza nyinyi watu wa Marsabit kwa heshima kubwa, nyinyi kama wafugaji, tafadhali, tunaweka pesa nyingi sana kusomesha watoto wetu. Usikubali wewe kama mzazi, watoto wengine wanaenda shuleni, mtoto wako umeenda, umemwambia aenda achunge mbuzi, aenda achunge ng'ombe, aenda achunge ngamia. Hiyo unajirudisha nyuma na unarudisha nyuma taifa letu la Kenya. Kila mtoto awe shuleni. Na tumeamurisha chiefs, assistant chiefs, wazee wa mitaa, na kuanzia mwezi huu wa 7 hata wale wazee wa nyumba kumi sasa tutakuwa tunawapatia marupurupu kidogo ndio waweze kusukuma maneno ya serikali na kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wote wako shuleni. Mimi nimefurahi sana. Mimi wacha nichukue nafasi hii kwa mara ya kwanza niwakaribishe watu wa kutoka kaunti ya Marsabit hapa katika State House. Karibuni sana. Nasema karibuni tena. Najua ya kwamba watu wengi wamenitembelea hapa State House kutoka counties nyingi, lakini nilisema liwe liwalo, lazima pia watu wa Marsabit wafike hapa State House. Hii State House ni yenu kama vile ni ya Wakenya wale wengine wote. Na furaha yangu ni kwamba leo watu wa kutoka kaunti ya Marsabit, watu wa kutoka mbali kule Sololo, watu wa kutoka kule Maikona, sijui Dukana, Loyangalani, sijui kama watu wa Ileret wako hapa kweli? Mi naona watu wa Ileret wako area. Mimi nimefurahi sana. Mimi wacha nichukue nafasi hii kwa mara ya kwanza niwakaribishe watu wa kutoka kaunti ya Marsabit hapa katika State House. Karibuni sana. Nasema karibuni tena. Najua ya kwamba watu wengi wamenitembelea hapa State House kutoka counties nyingi, lakini nilisema liwe liwalo, lazima pia watu wa Marsabit wafike hapa State House. Nataka niwashukuru sana kwa urafiki wenu, ushirika wenu na kwa kura mlionipatia nikawa rais wa Kenya. Mimi narudia tena na tena nikisema asanteni sana kwa kura zenu, na niwahakikishie ya kwamba mimi nitafanya bidii ili kura mlionipatia iweze kuwa faida kwenu na faida kwa wananchi wa taifa letu la Kenya.
Na sababu hiyo ndio nimebadilisha mambo mengi. Nataka tu niwaambie mambo matatu ama manne, alafu niseme mambo ya Marsabit, alafu niwaeleze vile tutasonga mbele pamoja. Ya kwanza, mulinipatia nafasi wakati tulikuwa na matatizo makubwa sana ya uchumi. Tulikuwa na madeni kibao, tukawa na matatizo ya inflation, tukawa na matatizo mengine mengi. Lakini mimi nilikuja hapa nikaketi chini na wale ambao niliwapatia nafasi ya kushirikiana na mimi katika uongozi wa Kenya, tukarekebisha mahali kulikuwa na matatizo, tukapunguza madeni ambayo yalikuwa yanakopwa kila wakati, tukashukisha maneno ya inflation chini. Leo nikisimama mbele yenu hapa, uchumi ya Kenya iko mahali pazuri kuliko vile ilivyokuwa 2022. Nilienda kuongea na watu wa EU kwa sababu kuna kitu inaitwa data adequacy ambayo tumekuwa tukiongea na wao, ndio tuwe na mpango ya kutosha kuunganisha Kenya na European Union. Tumekubaliana na wao kufikia mwezi wa 9 hiyo kazi itasonga mbele. Kufikia Januari next year tutakuwa tumeikamilisha, ndio tupanue nafasi ya vijana wetu ambao wanafanya kazi katika mitandao, digital jobs, digital commerce, business process outsourcing, ndio tuhakikishe kwamba teknolojia na kazi ambayo ya future, unajua ajira za siku zijazo itakuwa inategemea teknolojia, itakuwa inategemea sehemu ya dijitali, na Kenya haiwezi kubaki nyuma. So we have now concretized agreement between Kenya and the European Union. When I was there in Brussels, we have agreed on data adequacy, that this will go to the European Parliament in the course of the next 2-3 months, and hopefully we can clear it by early next year so that we can expand the opportunities in our digital commerce, in data centers, deploying technology so that we can create more opportunities for the young people of Kenya to work, including those from Marsabit. Mimi vile vile niliwaahidi ya kwamba tutabadilisha mfumo wetu wa matibabu. Pale nyuma matibabu ilikuwa imeanza kuwa starehe ya watu wenye wako na kazi, wale wako na ajira, wale wako na uwezo, ilhali kila mtu anakuwa mgonjwa. Ndio nikasema tunabadilisha mfumo wa mambo ya matibabu. Tunataka kila Mkenya apate nafasi ya kutibiwa. Pale nyuma kulikuwa na mpango ya NHIF. NHIF ilikuwa ni lazima uwe na kazi, lazima uwe na pesa, lazima uwe uko na uwezo wa kulipa. Leo nimesema kila Mkenya asajiliwe ndani ya SHA, awe na pesa asiwe na pesa, awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo. Kila mwananchi wa taifa letu la Kenya, katiba ya Kenya inalazimisha serikali kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anapata nafasi ya kutibiwa. Sio lazima uwe na kazi, sio lazima uwe na uwezo, sio lazima uwe na pesa. Ni haki yako kama Mkenya kupata matibabu. Na mimi nimefurahi tumeungana na counties, tumeungana na wale wengine wote, other stakeholders. Leo wale watu waliokuwa wamesajiliwa ndani ya NHIF watu milioni 8, leo tumefikisha watu milioni 31 waliosajiliwa Katika bima ya afya. Na nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya tena atauza shamba yake, ng'ombe yake, ngamia yake, mbuzi yake ati kwenda kulipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali. Taifa letu la Kenya litabadilika. I am very confident. Hii Kenya itakuwa nchi ya maana sana. Na mkisikia kwamba tutakuwa first world in this generation, msikuwe na wasiwasi, tutakuwa first world. Yes. Sikizeni, nilienda juzi, nilikuwa Norway. Na nikapata nafasi ya kuongea na Prime Minister wa Norway, nikapata nafasi ya kuongea na waziri wa fedha wa Norway. Norway ni nchi ambayo iko na sovereign wealth fund, the largest in the world, $2 trillion. You know? Na hiyo sovereign wealth yao wamejenga in the last 30 years. Saa hizi katika Kenya tunamalizia kujenga sovereign wealth fund ya Kenya. Pengine nitaweka sahihi in the next 1 month or 2 months. Ndio sasa hata na sisi tuanze kujipanga vile wengine walijipanga, kutafuta utajiri ambayo itatusaidia kuendesha miradi yetu ya maendeleo na kuondoa umaskini katika taifa letu la Kenya. Ni mnanielewa? Kwa sababu unajua uongozi ni kitu ya muhimu. Wale walijipanga, leo nchi ya South Korea, nchi ya Singapore, nchi hiyo ya Norway, nchi ile ingine ya Malaysia walikuwa pamoja na sisi miaka 60 iliyopita. Leo wako first world, bado sisi tunang'ang'ana huku chini. Tofauti ni uongozi. So tukijipanga vizuri na tuamue mambo vizuri, hii Kenya tutaibadilisha. Na ni nia yangu kuhakikisha kwamba tunabadilisha hii Kenya. Tumeajiri walimu 100,000 in the last 3 years. Sikizeni watu wa Marsabit, hakuna serikali imeajiri walimu 100,000 in 3 years tangu independence. In other words, kwa wale walimu tuko nao 400,000 Kenya, a quarter, 100,000 tumewaajiri in the last 3 years. Why? Sababu gani tumefanya hivyo? Kwa sababu elimu ni ya muhimu, ndio inatuletea usawa. Kila mtoto wa Kenya aende shuleni, lazima apatane na mwalimu. Tumejenga madarasa 23,000 kuhakikisha kwamba there are enough learning spaces. Tumehakikisha ya kwamba ile funding model ya watoto wetu inajali kila mtoto wa Kenya. Hata wale watoto kutoka jamii maskini wanapata nafasi sawa wakienda university, wakienda TVET, kwa sababu tumeongeza pesa ya kusomesha watoto wetu. Budget jana ilisomwa. Jana budget ilisomwa. Pesa ambayo tumeongeza ya watoto wetu kusoma in 2022 ilikuwa bilioni 500. Budget iliyosomwa jana ni bilioni 767 ambayo tumeongeza kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma. Saa zingine unasikia watu wengine wanasema, "Oh, there is a crisis in education." You wonder, how is there a crisis in education today when we have hired 100,000 teachers, when we have increased the budget of education from 500 million to 767 million, when we have built an additional 23,000 classrooms, When we have straightened the CBC into now a competence-based education and training, and when we have enhanced our budget for our university education, especially HELB, from 18 billion shillings to 56 billion shillings. Wale ambao walikuwa wananiita majina, kuna siku watakuja kusalimu amri, si ndio? Yes. Wengine waliniita Zakayo, sijui Zakayo. Sasa hiyo Zakayo waliniita, si watu vijana 640,000 wanafanya kazi kwa affordable housing? Si tunajenga soko 500 Kenya? Si tunajenga hostels ya vijana wetu 180,000? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Si walikuwa wanasema haiwezekani mambo ya kilimo? Niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha kilimo, wakasema ati ni uongo. Leo mbolea ilikuwa 7,000, sasa ni 2,500. Mahindi tulikuwa tunazalisha milioni 40, sasa tunazalisha milioni 70. Bei ya kahawa ilikuwa shilingi 50, sasa ni 120. Tuendelee ama tuendelee? Si tunaelewana? That's what we are doing. Na hivyo ndivyo Kenya inabadilika. Ndugu wananchi wa Marsabit, hamjambo? Marsabit hoye! Bultiin nagaa? Nageenyi badhaadha? Yooyyaa! Ammallee yooyyaa! Ijoolleen urguftuu.
Wacha nisikie nduru, shangwe, vigelegele za kukaribisha rais wa nchi yetu ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Karibisha rais. Karibu rais.
Garaa qulqulluudhaan dhuguma Waaqa kee kadhadhu. Garaa qulqulluudhaan dhuguma Waaqa kee kadhadhu.
Vile umekumbuka Northern Kenya kwa jumla, ile marginalization ya hapo awali, maneno ya vitambulisho, ile umetoa ile ubaguzi, Ya kwamba lazima watu waandike vitabu kusema ati baba yao, babu yao na wametoka wapi, umetupa hiyo nje, na ni Kenya nzima, na sana sana watu wa Marsabit walikuwa wanateseka, sasa wanapata vitambulisho kwa rahisi. Maneno ya maendeleo hapa na pale, idara yote umeangalia sehemu kadha wa kadha, tunasema asante, tunakupongeza.
Your Excellency, your universal health coverage flagship project of universal health coverage and the social insurance scheme is a godsend, brilliant idea. Your Excellency, as a medical doctor, Your Excellency, as a member of Health Committee, I know that thing is very, very good and very useful. The young man who stood here and talked about his father, I have hosted him in my house. And I took after him, I looked after him. Your Excellency, anybody who thinks that SHA is not working must be not knowledgeable enough.
Sisi tutakupigia kura na tutakuwa na wewe. Siku ya leo tunakuhakikishia ya kwamba Marsabit, sisi tukiwa hapa na wale wote wako huko ground saa hii, sisi wote tumeamua mambo ya two term, hata hakuna debate. Na ndio sababu, Your Excellency, mambo ya SHA tumeongea, mambo ya affordable housing ambao inakuja hata Marsabit tumeongelelea, na tunasema two term kwa sababu ya facts.